Cha kwanza kabisa, kama ulivyotanabaisha maandalizi unayaona, timu ambazo zitashiriki mwaka huu, na unaona kwenye kikao pale na mratibu Mkazuzu, manake baada ya kikao hiki wanapewa briefing ya mashindano yatakavyokuwa, wanapewa ratiba kwa zile timu ambazo zitacheza mechi za awali, ikiwepo timu ya Mrisho Ngassa, wanaanzia awali kabisa huko chini kuanzia next week nafikiri, then timu 16 zitakazofanikiwa zifuzu kuingia hatua ya makundi, na baada hapo ndo itapangwa draw ya group stage, ndo tunaanza sasa kucheza ile tournament kubwa ya 2023 mwaka wa 10.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu amezungumzia umuhimu, uwepo na matamanio yake kuona michuano hii. Unalizungumziaje hilo na pengine unahakikishia vipi watu wataenjoy kama vile mama alivyokuwa na shauku ya kuona michuano hii?
Kama nilivyokuambia, mwaka huu ni mwaka wa 10. Imefanyika miaka 9. Watu wamepata burudani. Wachezaji wengi sana wameonekana, wengine wamekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupita mle mle tu, kwa maana ya kuhakikisha sisi kazi yetu ni kuorganize shindano lililokuwa zuri kwa kushirikiana na DRFA pamoja na vyama vya wilaya kuona mashindano yanafanyika kwa kiwango cha bora zaidi na participation iwe kubwa. Kumbuka wakati tunazungumzia ku launch ni kuna activities tofauti tofauti, ukiachilia hii tournament ambayo ndio leo unaona hizi team, tuna mashindano ya watu wenye ulemavu. Kwa maana ya sisi wote mashahidi tuliona timu ya taifa ya walemavu iliweza kushiriki mpaka mashindano ya dunia, lakini hakuna shindano lolote kwa maana ya mashindano ambayo tumewahi kushuhudia sisi ni waandishi wa habari hapa, kuna ligi au kuna tournament ya watu wenye ulemavu wanacheza ili waweze kupata na wenyewe fursa kama fursa ambayo wanapata mtu yoyote, kijana yoyote mwenye talent. Kwa hiyo hiyo shindano litakuwepo. La kina dada tulifanya shindano la kina dada kwa maana Malkia Ndondo, na nyewe wapate nafasi na au vipi bwana? Tunaona sasa hivi sio tu TFF lakini FIFA wanasisitiza na kupromote mpira wa wanawake, ndio kipaumbele chao. Na hapa kwetu pia shirikisho umeona wameweka jitihada kubwa sana kwenye soka la wanawake, kuna ligi official. Juzi JKT Tanzania wamechukua ubingwa, timu za taifa za vijana wakubwa kwa maana Twiga Stars wamefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tunachochea, tupo kwa ajili ya kuchochea moto. Tukaona kuna haja pia ya kutengeneza hiyo platform kwa kina dada ambao wako huko mtaani na wenyewe waonekane, waingie kwenye hizo timu sasa za Fountain Gate, Mkwawa Sisters, Young Queens, Simba na timu zinginezo ambazo zinawahitaji wachezaji lakini hakuna platform ya chini ya kuweza kuwapata.
Ujumbe makini unapelekwa kwa watu makini. Kuna watu wanaitwa mawakala wa vipaji. Unawaambia nini hasa mashindano haya yanapokaribia?
Nafikiri wanaona na wanasikia walio wengi. Kwa hiyo ni eneo la kuja ku scout, kwa sababu ikumbukwe mashindano yanafanyika kipindi ambacho hakuna any football activity ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mashindano yana kufungua milango kwa wachezaji wenye talent na mawakala pia waje kuona wachezaji ambao watapeleka kwenye timu mbalimbali.
Miaka 10 ya Ndondo, unajivunia kiasi gani kuona kwamba kuna vijana wengine ambao wamefanikiwa tayari na wengine ambao wanachipuka? Unajivunia kiasi gani wewe kama mwanzilishi?
No, ni jambo jema sana kwa maana ya lile lengo mama limeonekana na watu wengi sana wameliona kwa wachezaji ambao walikuwa mtaani wanacheza wanakwenda kwenye mifumo rasmi. Nimekuwa nikizungumza kila siku kila mwaka kwamba sisi jukumu letu ni kutengeneza tu daraja, then wanakuja wanacheza, wakipatikana wachezaji wakaendelea huko, sisi ndio inakuwa furaha yetu.
Sawa, kama nimesikia vizuri, wachezaji ambao wanatoka Premier wanaoruhusiwa kucheza ni Wale ambao hawana mikataba kwenye timu zao ilikuwa inaathiri kwa kiasi fulani kuwatumia ambao moja kwa moja wako registered kule.
Nafikiri kwenye mashindano yaliyopita sidhani kama kulikuwa na shida kwa sababu mashindano yanafanyika kipindi ambacho off season. Leo ndo ligi inaisha. Ina maana itaresume mwezi wa 8, si ndio? Kwa hiyo kipindi hiki chote wachezaji wanakuwa wamerudi majumbani. Na hizi timu sio kwamba zimesajiliwa, ni timu tu za mtaani za maskani. Timu zinapotoka kule ndo wachezaji wanapoishi. Kwa wanapokuja huku na wao walikuwa ni sehemu ya hizo timu. Ndio maana walikuwa wanapata nafasi ya kucheza. Lakini kuna kipindi ikifika kwenye hatua ya knockout ambapo timu zinaanza pre-season, mara nyingi wachezaji wa ligi kuu huwa hawapo, wanakuwa wamesharudi kwenye timu zao. Kwa wanabaki wanacheza vijana wengine ambao wako mtaani. Kwa hiyo sheria iliyowekwa hiyo ni wale wachezaji ambao watakuwa kwenye mipango ya timu, maana yake hawezi kuwa kwenye timu na hawaruhusiwi, watakuwa kwenye timu zao, hawatakuwa na nafasi ya kucheza mashindano ambayo yatakuwa yanaendelea wakati tayari wanatakiwa wawe kwenye timu zao.
Za michuano hii.